Arikibishi maridadi pozi tena pozi kibisha. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMendTV. Sasa Arikibishi maridadi, basi kipindi hewani ni SIRI. Sasa tuweze kufahamu moja kati ya elimu kubwa ambayo inatakiwa uweze kuipata ndugu yangu kuhusiana na mazingira yale ya hallucination. Sasa hichi ni kitu na ambacho mara nyingi wengi wanapenda kukiita maruweruwe ama mauzauza. Sasa hichi ni kitu na ambacho mara nyingi basi huwa kinaweza kumkuta mtu yeyote, awe ni mtu ambaye pengine yuko sawa ama hayuko sawa, basi hii hali inaweza ikamtokea. Na hii ni moja kati ya picha ambayo huwa inaweza kujitokeza, ama mtu anaweza akaona kitu ambacho pengine amekitafakari ama amekifikiria kwa muda mrefu. Hichi ni kitu na ambacho huwa kinaweza kujitokeza, na hasa pindi ambapo unakuwa na mawazo ya kitu fulani, ama wakati mwingine unapokuwa na hali ya mshituko wa kitu fulani, hasa zaidi kile kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha kutisha ama kitu ambacho hukutegemea kabisa. Sasa Arikibishi maridadi, basi hallucination ni kitu na ambacho huwa kinawakuta wengi zaidi, lakini pia wengi huwa wanapatwa na hii hali pindi ambapo anakuwa amepitia majanga fulani ama issue fulani ambayo pengine itakuwa imemfanya afikirie kwa muda mrefu ama atafakari kwa muda mrefu. Ni kitu na ambacho mara nyingi huwa kinasababisha mazingira yale ya kutisha. Sasa inaweza ikawa pengine ni jambo fulani, pengine uliangalia movie fulani ya kutisha zaidi, na hii basi ikaweza kujenga taswira ambayo mwisho wa siku ukawa kama vile unaona wale watu wameweza kukutokea live and direct, ama ukawa unaona kama vile kuna mtu amekutokea. Pengine huyo ni mtu ambaye ulikuwa umeonana naye ndani ya muda mfupi, lakini pengine likatokea jambo hukumuona tena, na pengine ukaanza basi kwa sababu ya ile kumfikiria sana, ukawa kama vile unamuona pengine amekutokea ama anawasiliana na wewe. Wengine wanasema ya kwamba anakuwa ametembelewa na kitu ambacho kinaitwa pengine ni mzimu wa mtu husika, lakini hii ni hali ambayo inatokana na wewe kuweza kufikiria kitu kwa muda mrefu ama jambo kwa muda mrefu zaidi, hasa zaidi kwa lile jambo ambalo unakuwa hujategemea kama linaweza kuwa, pengine linaweza likawa ni la kushtua. Basi hili mara nyingi huwa linakaa kichwani kwa muda mrefu, lakini pia linakutengenezea mazingira ya kuwa connected na mazingira yale ya kiroho, ama tunasema kunakuwa na muunganiko wa moja kwa moja kati ya mazingira yako ya kimwili na mazingira yako yale ya kiroho. Ndipo unaanza kupata picha, lakini pia unaanza kuona mazingira ambayo yanakuwa ni ya kutisha. Sasa Arikibishi maridadi, utakuta mtu anakuambia kwamba fulani amenitokea, ama fulani basi nimeweza kumuona, ama pengine alikuwa ametazama picha la kutisha akaweza kusema kwamba kuna mazingira ambayo nimeyaona ni ya kutisha zaidi yameweza kunitokea, ama tunasema kuna vitu vya kutisha vimeweza kunitokea ama nimeviona usiku. Sasa Arikibishi maridadi, hii hallucination basi mara nyingi huwa inatokea pindi ambapo pia hata kama unakuwa umeota njozi fulani ya kutisha. Unaweza ukawa umeota ndoto ya kwamba pengine unakimbizwa labda na lijitu la kutisha, ama pengine kwenye njozi hiyo kuna kitu ambacho ni cha kutisha, na kweli ukaja kufungua macho wakati umeshtuka usingizini ukawa umekiona hicho kitu. Sasa hii ndiyo hallucination, yani hii ni trick ama tunasema ni mchezo ambao unakuwa uko connected zaidi na mazingira yale ya kiroho. Mazingira yako ya kimwili unakuwa unaona hicho kitu, lakini pia mazingira yale ya kiroho ni kwamba yanakuwa yamebeba uhalisia ama picha ya jambo fulani ambalo pengine lilikuwa limeweza kutokea ama ambalo lilikuwa limeweza kuhappen. Kwa hiyo hivi vyote viwili vikiunganikana kwa pamoja, basi ndipo unaanza kuona ya kwamba pengine kuna kitu kimekutokea ama kuna mtu amekutokea. Sasa kwa hiyo hii inaitwa hallucination. Haya ni maruweruwe ama mauzauza ambayo unaweza ukawa pengine unayaona ama yamekutokea, lakini hii ni mind trick ama ni kitu ambacho mara nyingi huwa kinawakuta watu wengi, hasa zaidi wale ambao unakuta pengine amepata mshtuko, pengine ni wa tukio fulani lilikuwa la ghafla sana, ama hicho kitu hakuweza kutarajia. Kwa hiyo pindi ambapo amekutana nacho ama amekifikiria kwa muda mrefu zaidi, hii inamtengenezea mazingira ya yeye kuweza kuunganisha mazingira yake ya kiroho zaidi na mazingira yale ya hicho kitu ambacho kinakuwa ni cha kutisha.
Ama hicho kitu ambacho amekuwa amekitafakari kwa muda mrefu, lakini hii inakuwa inamtengenezea sasa mazingira ya kuweza kuona picha katika hali ya uhalisia. Unakuta anajitambua kabisa hivi, anakuwa kama vile anamuona huyo mtu ama anakuwa anaona hicho kitu live and direct, na anasema ya kwamba ametokewa na kitu, inaweza ikawa ni mzimu ama inaweza ikawa ni kitu fulani labda cha kutisha. Lakini haya ni mazingira ambayo basi Arkibish Maridadi yanakuwa yametengenezwa, lakini pia yako connected zaidi na mazingira yale ya kiroho, lakini hii ni kupitia ubongo wako, na hii ni kwa sababu unakuwa umefikiria jambo kwa muda mrefu zaidi. Na mara nyingi mazingira basi ya kiroho huwa yana uwezo wa kufanya kitu ama kuweza kuonyesha kitu katika mazingira yale ya kawaida, hasa zaidi kile kitu ambacho unakuwa ukikifikiria ama kile kitu ambacho unakuwa ukikiona, ama wakati mwingine kile kitu ambacho unakuwa umekiingiza katika hali ya kukiamini. Na kuamini basi kunaunganikana zaidi na mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya kusikia maneno. Ukisikia maneno basi ukaweza kuonyeshwa labda na picha ama na kitu fulani, basi unakuwa unaamini live and direct, ama tunasema moja kwa moja unaamini. Lakini pia ikitokea basi ni kwamba hichi kitu unakuwa pengine umekipata kwa kushtukiza ama umekiangalia na kukifikiria kwa muda mrefu, basi hii inatengeneza mazingira ya kuweza kujitokeza kwa hali hii ambayo kitaalam basi inafahamika kama vile hallucination. Sasa kwa hiyo ni jambo na ambalo mara nyingi huwa linawatokea watu, lakini pia ni kitu na ambacho Arkibish Maridadi basi kipo kwa wingi zaidi katika maeneo mengi, hasa wale watu ambao wanakuwa ni wa kuweka vitu katika akili zao kwa muda mrefu, ama wanafikiria vitu kwa muda mrefu zaidi, ama ni jambo ambalo anashindwa kuweza kulisahau. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho wakati mwingine kinamtengenezea picha aone ya kwamba kuna kitu kimemtokea ama kuna jambo ambalo pengine ameliona na akawa pengine wakati mwingine anapiga makelele kama vile amechanganyikiwa, ama wakati mwingine akawa anaongea kwamba nimeona kitu fulani, ama pengine nimemuona fulani, ama kuna kitu fulani ambacho kipo katika mazingira ya namna fulani nimeweza kukiona, ama niliota ndoto lakini nikashtuka kweli nikakiona kitu ambacho nimekiota. Ama wakati mwingine ndo hivyo unakuta huyu mtu pengine alikuwa anaweweseka, lakini katika kuweweseka kule kutoka kwenye usingizi basi akawa ameshtuka, akawa anaona kitu fulani katika mazingira yake, inaweza ikawa ni ya chumba ama inaweza ikawa ni mazingira yake ya usingizi. Na hii inatokea zaidi hasa pindi ambapo tunakuwa tumepumzika ama tumelala, na hii huwa inajitokeza. Lakini pia kwa wakati mwingine inaweza ikajitokeza hata pindi ambapo unakuwa ni mchana wa kawaida ama mazingira ya kawaida kabisa. Na hii ni inategemea sasa na kwa mtu husika pindi ambapo atakuwa ameweza kukaliwa na hayo machungu, ama tunasema amekaliwa na hayo mawazo kiasi gani, ama ni kwa muda gani zaidi. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo huwa linajitokeza hasa zaidi unapokuwa ni mtu wa kufikiria mambo kwa muda mrefu, ama hausahau ama sio mwepesi wa kusahau, na hii inatengeneza basi mazingira yako ya kiroho kuweza kuamini, na mwisho wa siku kuweza kukutengenezea mazingira ya picha ambayo yanakuwa yanaonekana live and direct kuhusiana na kile kitu ambacho kipo. Kwa hiyo mara nyingi unaambiwa ya kwamba hata mazingira yale ya kiroho ili yaweze kufanya kazi vizuri, inatakiwa uweze kukaa na jambo ambalo pengine utaliamini kwa muda mrefu zaidi, ama kitu ambacho utakitafakari kwa muda mrefu zaidi. Na mara nyingi basi imani huwa inajengeka na kuweza kufanya kazi vizuri na mazingira yale ya kiroho, hasa pale ambapo unapokuwa pengine umeweza kukamata vizuri, labda pengine ni neno lile neno, kwa sababu umeweza kulisikia likaweza kukukaa vyema kichwani mwako, na mwisho wa siku kadri jinsi ambavyo unalitafakari, wakati mwingine linaweza likakuunganisha wewe vizuri kabisa na mazingira yale ya kiimani ama mazingira yale ya kiroho, na vitu vikaanza kufanya kazi kwa kuonekana live and direct. Kwa hiyo wakati mwingine fikra zetu ndo huwa zinaweza kubainisha yale yote ambayo pengine yanatokea maishani mwetu ama yale ambayo tunayaona. Kwa hiyo kile kitu ambacho unakifikiria, kile kitu ambacho unakitafakari, wakati mwingine kinaweza kikawa connected ama kinaweza kikawa kimeunganishwa na mazingira fulani ya kiroho, na hii moja kwa moja ikakuletea uhalisia kwenye maisha yako, ama tunasema ukaanza kuona vitu ambavyo vikawa vinajitokeza live and direct. Kwa hiyo inapaswa uweze kuwa makini zaidi Sio kila kitu ambacho pengine utakuwa umekiona ama jambo ambalo ni la kushtukiza basi utakaa nalo kwenye akili yako kwa muda mrefu zaidi. Hii itakutengenezea mazingira basi uanze kuona ama kupatwa na hii hali ambayo mwisho wa siku ni kwamba ikiwa endelevu zaidi unaweza ukachanganyikiwa ama kupatwa na ukichaa wakati mwingine, ama ni mazingira ambayo mwisho wa siku yanaweza kukufanya usiishi kwa amani kabisa na ukawa unahisi ya kwamba pengine hicho kitu kinakujia ama kuna mazingira fulani ambayo unakuwa unayaona sio ya kawaida, ama mauzauza ama maruweruwe ama vitu ambavyo vinakuwa sio vya kawaida. Mara nyingine hii hali basi huwa inajitokeza, mtu anaweza akawa ameshtuka labda usingizini, akawa anaona labda chumba chake kimetawaliwa na vitu fulani, ama labda kuna mambo fulani akawa anayaona sio ya kawaida. Pengine hadi kwenye kitanda sehemu alipokaa akawa anaona kuna vitu ambavyo sio vya kawaida. Sasa haya yote ni mazingira ambayo yanafahamika zaidi kama vile hallucination. Ni kwamba hichi ni kitu ambacho utakuwa pengine umekaa nacho kwa muda mrefu, yani kina chimbuko ama kina asili ya kukaa nacho kwa muda mrefu kwenye akili yako, lakini pia kupitia akili yako basi hii inatengeneza mazingira pia ya mwili wako kuweza kuunganishwa na mazingira yale ya kiroho na uanze kuona hivyo vitu katika mazingira ya kuonekana zaidi. Sasa Ari Kibishi Maridadi, nikushukuru sana, niseme asante. Nadhani umeweza kupata elimu japo kidogo kuhusiana na mazingira ya namna hii. Tutaweza kufahamishana mengi zaidi kuhusiana na mazingira yale ya kiroho, lakini pia na vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Nia na lengo ni kuweza kupeana elimu na tuweze kuwa na uelewa ya kwamba jambo fulani linapotokea kwenye maisha yetu ama kitu fulani ambacho tunakuwa tunakiona, basi utambue ni kitu ambacho kipo cha namna gani ama cha aina gani ama ni jambo ambalo limekaa vipi. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunafeli ama tuna paniki, ama wakati mwingine tunaingia katika hali ambayo inakuwa sio nzuri, na hii ni kwa sababu ya kuweza kuchukulia vitu katika hali ya namna ambayo inakuwa sio ya uelewa zaidi. Kwa hiyo ukiwa unaelewa, basi hii inakutengenezea mazingira mepesi ya kuweza kufahamu uhalisia wa kitu husika, lakini pia kuweza kuwa na elimu kubwa ya jambo husika. Kwa hiyo mazingira ya kiroho yanahitaji elimu kubwa zaidi ili uweze kuyaelewa, lakini pia uweze kuunganisha na maisha yako halisia ili uishi katika hali ambayo pia inakuwa ni ya maendeleo zaidi, lakini pia hali ambayo inakuwa inakutambulisha wewe katika uso wa dunia, lakini pia na kipawa ama karama ambayo unakuwa umeibeba ndani yako. Wakati mwingine vitu ambavyo pengine tunavyo, unakuta mtu una kipawa lakini kinashindwa kuweza kuonekana kwenye uhalisia, na hii ni kwa sababu haujapata elimu na mwongozo sahihi wa namna gani ya kuweza kuishi katika mazingira yale ya kiroho na mazingira haya ya kidunia kawaida ama ya kimwili, na bado ukawa unafanya vitu kwa ukubwa ambao unatakiwa. Kwa hiyo wakati mwingine inatakiwa tuweze kuwa na uelewa zaidi na elimu hizi za kiroho, na hii itatusaidia zaidi na kututengenezea mazingira ya wepesi kuweza kupata nafasi kubwa ya kuendelea kufanikiwa na kuweza kujionea maajabu ambayo Mungu ameweka ndani ya miili yetu, lakini pia maajabu ambayo basi Mungu ameweza kututengenezea katika uso huu wa dunia. Na hii ni katika hali ya kuhakikisha kwamba binadamu unapata wepesi kwa kutumia imani, lakini pia mwisho wa siku unafanikiwa na kupata yale ambayo unahitaji kwenye maisha yako. Endelea kuungana na mimi katika kipindi hichi cha siri. Basi hapa kwenye channel yako nzuri kabisa ya DMendTV utafahamu mengi zaidi, lakini pia mimi nitakuwa na kuchimbulia basi elimu kubwa kuhusiana na mazingira haya ya kiroho ili uwe na uelewa mpana, lakini pia mwisho wa siku upate wepesi wa kuweza kuishi kwenye maisha yako, lakini pia ufahamu namna gani ya kuweza kuwa connected katika mazingira yale ya kiroho, lakini pia na maisha yako ya kawaida, basi uweze kuona vitu katika hali ya uhalisia na sio katika hali ya kufikirika. Sasa Arkibishi Maridadi pozi tena pozi kibisha, mimi nikutakie kila la heri, niseme asante sana. Tuweze kutana tena katika vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMendTV Shasha. Asante na bye bye.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary zenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.